Kijana wa Kirwanda anataka kuweza kumvamia Meja Silent Killer aweze kupata kile ambacho anakitaka, ikiwa haswa haswa ni penzi la Meja Silent Killer. Na hapa ndipo tulipoishia kwenye sehemu ya 15. Sitaki nikupotezee muda. Karibu katika sehemu ya 16 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sasa tuweze kuendelea. Meja hakungoja muda mwingine kwa kuwa wale maadui zake walikuwa wameanza kuvuka mfereji wa tope. Alimpiga kigoti korodani Castor. Castor alinama huku akitokwa na kelele kali za maumivu. Unataka kunigeuka? Umesahau kama hii ni ahadi yako kwangu kabla hatujatoka kule chemba? Alilalama Castor. Meja akamwambia, sikugeuki Castor. Natamani sana nitimize ahadi yangu kwako, lakini una haraka sana. Kwa nini usisubiri hadi tukalivuka hili bwawa? Alisema Meja. Castor akamwambia, lazima unipe sasa hivi. Siwezi kuruhusu hadi tuvuke hili bwawa. Alisema hivyo huku akimvamia SK. Alifanya kosa kubwa. SK alimpiga teke nyuma ya goti la mguu wake wa kushoto. Castor akabonya kidogo, hivyo kumpa nafasi mwanamke huyu kumpiga teke jingine la nguvu sana kwenye ubavu wa kushoto. Castor alihisi mbavu zake mbili za upande huo zimevunjika. Maumivu makali yalikuwa yakimtembea mwilini mwake kiasi kwamba akawa hawezi kusimama. SK akamwambia, kama hutafuata makubaliano yetu ya kwamba tutoke kwanza pangoni ndio nikupe zawadi yako, maana yake unaweza ukajikuta umekosa kila kitu. Alisema Meja akavuta pumzi kisha akaendelea kusema, sikutegemea kukuadhibu kwa kiwango hicho, lakini umenilazimisha. Sasa hebu tuvuke haraka, la sivyo kila kitu kinaishia hapa kwa upande wetu. Castor hakuwa na namna. Walivaa kurunzi zao kwenye paji la uso na kusogelea bwawa wakiwa tayari wameagusa maji wakitaka kusonga. Lo, walijikuta wakimulikwa nyuma yao. Wamulikao hawakuwa mbali. Hapo mlipo hatuwezi kupindisha shabaha zetu hata kidogo. Simameni kwa usalama wenu, ilitolewa amri. Wakiwa wanashangaa, huku Meja Renata akitaka kumsukumia Castori na Bimana majini ili waogelee upande wa pili wa bwawa, wakaona tena watu wakimulika. Alichoka. Wale kule wamevukaje na Bimana? Na Bimana akamwambia, sijui, inawezekana kuna boti za siri humu pangoni ambapo zinakuwa zinatumika kutorokea. Kweli hawa jamaa walikuwa hatari. Hakuwa na namna, ilibidi kumvuta kwa nguvu na Bimana upande wake. Alimdhibiti vilivyo kwa kabali, huku kwenye mkono wake wa kulia akiwa na jiwe lenye ncha kali aliloliokota pale chini hivi punde. Jiwe lile aliliweka shingoni mwa Castor na Bimana. Mwanamke malaya, unataka kufanya nini? Sauti kali ilimuuliza kutoka kwa wale wanaofuatilia. Akawaambia, msijaribu kupiga hatua zenu kunikaribia. Kama mtafanya hivyo, huyu mwenzenu atakuwa hana maisha. Alitahadharisha Meja Renata. Alihema kwa nguvu kupambana na hofu alionayo, kisha akasema, niachieni niondoke zangu. Mimi ni mwindaji tu. Nawaahidi kama mtaniachia nikaondoka, sitarejea tena kwenye msitu huo. Castor yeye alikuwa na hema juu juu. Alijiona wazi yeye ni wakufa. Macho yalimtoka, utadhani yupo kwenye mashindano makubwa, anataka kuvunja rekodi ya mtu mwenye macho makubwa duniani. Mwanamke, umefanya kitu cha hatari sana. Siamini kama ungekuwa mwenda wazimu na hayawani kiasi hiki. Ona sasa, alisema Castor na Bimana. Alifurukuta kidogo kwenye kabali ya Meja SK, lakini hakupata nafasi ya kunasuka. Alibanwa na kikohozi kikavu kutokana na koo lake kubanwa sawasawa. Akakohoa kisha akasema, tutafia hapa sote. Najilaumu kwa nini nimekuwa mpumbavu kiasi hiki. Mwanamke! Sauti kali ilifanikiwa kumnyamazisha na Bimana. Mwenye sauti hiyo hakuhitaji uitikiaji waliyemwita. Alisema kusudi lake, mwachie huyo msaliti, kisha wote kwa pamoja Mnyanyue mikono juu mkisonga kuja tulipo. Msifanye hila yote ikawa sababu ya mauti yenu ndani ya hili pango, hata likaenda kwa kaburi lenu la milele. Meja SK akasema, kama mtaniruhusu niondoke zangu itakuwa salama. Yahu. Hakumaliza, sauti kali ya bunduki ilimnyamazisha, lakini pia akishuhudia kichwa cha Castor na Bimana kikitobolewa mithili ya mashine ya drili inavyotoboa mbao. Damu na vipande vidogo vidogo vya mifupa ya kichwa vilimrukia usoni, akapigwa na butwaa. Kama ilivyotokea kwa huyu mwenzako, kumbuka tuko mbele yako na nyuma yako, sauti ile kali ilisema. Baada ya ukimya mfupi ikaendelea, tutakuwa tu kama yeye kwa sasa tuna faida naye na alikuwa mwenzetu. Vipi wewe ambaye hatukujui unatokea wapi na umekuja kwenye maa yetu kufanya nini? Maana yake ni kwamba hata wewe hatutaona hasara kuziteketeza risasi zetu nyingi juu ya mwili wako. Yule mtu alinyamaza. Meja SK naye alikaa kimya huku akikiona kifo chake kikiwa njiani kabisa kikimtazama. Nyanyua mikono juu, sauti ile kali ilimwamuru. Hakuwa na ujanja zaidi ya kufuata wale jamaa walivyotaka, mkononi akiwa na lile jiwe lenye ncha kali. Tupa ulichokishika mkononi mwako na kamwe usijidanganye kufanya hila kutohadaa, walimwamuru. Walijua kitu chochote kilichopo karibu na jasusi ni silaha, hata kama ni kidole cha kati. Meja alitupa akasimama akiwa amekata kabisa tamaa. Atawezaje kuokoka mikononi mwa hao watu kwa mara nyingine? Hakuona njia. Alipigwa ngumi tatu za tumbo hata zikamsababishia kichefuchefu kikali na hali mbaya ya mwili. Walimfunga kamba imara za mikononi na miguuni, kisha walimpiga sana hadi alipochoka, ndipo walimburuta kama mzoga. Hali yake ilikuwa mbaya sana na alikuwa akiburutwa bila kujali ni sehemu gani aliyokuwa akipitishwa, na si kama alikamatwa mikono yake na miguu yake ndio ikawa inaburuza chini, la hasha, walimkamata miguu na sehemu ya kichwani ndio ikawa inaburuza chini. Ingawa alichoka, lakini alijizuia sana kichwa chake kisipate madhara. Mikono yake ilichubuka, lakini hakujali maumivu. Hata angejali ingesaidia nini? Major SK walimrudisha tena kwenye ile chemba, wakamtesa kwa kiwango kikubwa mno, huku akimhoja ajieleze ni nani na alikuja pale kambini kwao kufanya nini. Kwani mmenikamata kwenye shughuli zangu za uwindaji au hapa kambini kwenu? Meja Renata alizidi kuwapa maswali ya kejeli na kuwajibu kwa majibu ya maudhi. Hadi alipokuwa hoi kabisa, mle ndani aliingia mtu mmoja. Huyo alikuwa yule aliyekiongoza kikosi kilichomkamata Meja Renata kule kwenye kambi iliyotelekezwa. Bwana huyu afahamikae kama Mushimiyimana. Vipi? Aliuliza mara baada ya kuingia hapo. Kijana mmoja aliyekuwa mle ndani ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanamtesa Renata akajibu, hataki kusema kitu bado, anaendeleza kiburi mkuu. Mwingine akatia wazo na kusema, kama vipi tumue tu mkuu, hata kuwa na faida kwetu tena. Mushimiyimana akawaambia, siwezi kuruhusu mwanamke mrembo kama huyu afe bila ya kumbaka. Alimwinamia Meja Renata. Baada ya kuinamia, alimshika kidevu chake akakibetua kwa juu akitazama sura yake kwa kejeli. Yaani uko radhi kufa peke yako? Sasa mimi sitakuwa hivi hivi. Lazima nikubake tu. Nataka ufe ukiwa na mimba yangu, malaya mkubwa wewe. Alimtazama tena vizuri kwa kuigeuza sura yake akimuuliza, Marie Chimozo, najua hata hili sio jina lako halisi, lakini si kitu. Nataka kujua waliokutuma walikuwa na lengo gani na sisi? SK akawauliza, wakina nani? Mushimiyimana akamwambia, hawa waliokutuma kuja kutuchunguza. SK akamwambia, kwani mtu akiamua kwenda kuwinda huwa hadi atumwe na mtu?
Mushimiyimana akamwambia, Alighadhabika, akamminya kidevu Meja SK akafoka. Hivi unatufanya sisi kama pumbavu? Hautujui si ndivyo? Au kwa sababu hatujakwambia chochote tulichokiona kwenye begi lako? Mwindaji gani wanyama anaweza kutumia silaha za kivita kuwindia? Mwindaji gani anaweza kuwa na silaha za kijasusi? Visu vitatu vya kijeshi, bastola aina Beretta 925 na bunduki aina ya Raga LCR. Mwindaji eh? Meja Renata akamwambia, ni kitu cha ajabu kwa mtu yeyote kumiliki vitu hivyo hapa DR Congo, nchi yenye machafuko yasiyokwisha. Unaonaje ajabu mimi kumiliki silaha za namna hiyo? Alijibu Renata huku akimwangusha tabasamu Mushimiyimana, tabasamu ambalo lilikuwa la dhihaka. Aliguna Mushimiyimana akacheka kidogo, akasimama kwa kasi, akawageukia watu wale aliowakuta mle kwenye chemba. Akawaambia, namuua sasa hivi, lakini lazima mshuhudie ninachokwenda kumfanya. Alisema. Kabla hajafanya maamuzi, mlango wa ile chemba ukafunguliwa. Mkuu, Kamanda Omari Luta anasema asipigwe zaidi. Alileta taarifa huyo mtu aliingia. Akahoji Mushimiyimana, kwa nini? Alimtazama kwa ghadhabu yule alileta taarifa. Amesema kwamba yule mtu alimtuma akauchunguze mwili wa lile jitu lililouawa na huyu mwanamke amefanikiwa kuutambua. Hivyo anaweza kuwa na faida ndani yetu. Lile jitu limetokea wapi? Aliuliza zaidi. Lile ni kutoka kwenye ngome ya Mr. Elvin Donaldo, alisema mleta taarifa. Mushimiyimana aliuma meno kwa hasira, kisha akamwangalia Meja Renata. Hasira kali zilimpanda, akachoma bastola na kumpiga kwa kitako kichwani. Meja alianguka kwa kizunguzungu kikali, kisha alipotelewa na fahamu zake huku damu zikimtoka eneo alilopigwa. Ameagiza atolewe humu chemba na asiteswe tena, kwa kuwa mawasiliano yanaanza kufanyika ili tuweze kufanya makubaliano ya faida na Mr. Donaldo. Alimaliza kusema mleta taarifa. Hakukuwa na mjadala, kila kitu kilikwenda kwa amri. Kwa upande wa Kanali George Odongo, moyo wake ulijaa hofu sana. Alihisi yule jamaa alijisaidia haja ndogo ameweza kumwona. Alijituliza kimya nyuma ya ule mti mdogo, huku akiendelea kuchungulia kwa kificho bastola yake yenye kiwambo cha sauti, tayari kabisa kufanya lolote ikiwa yule jamaa ataonyesha dalili za kumwona. Yule mwingine alikuwa akimalizia kuchota maji kisha kuondoka zake. Hata hivyo haikuwa kama alivyodhani yeye kwa yule jamaa anajisaidia. Alipomaliza tu alijikunguta akafunga zipu ya suruali yake kisha akaingia kwenye kile kijito cha maji. Jamaa alivua nguo akaoga zake. Muda wote huu Kanali George Odongo alikuwa akimtazama tu huyo jamaa hadi alipotokomea vichakani. Hamu ya kutaka kufahamu anaelekea wapi ilimwingia, hivyo alivuka kile kijito cha maji kwa upande mwingine, akawa anamfuatilia yule jamaa bila kujua. Alimwona yule bwana akivuka barabara iliyofanywa na tairi za gari, kisha akielekea sehemu ambayo ilikuwa na vibanda vingi vilivyotengenezwa kienyeji. Alipotazama vizuri kwa kutumia darubini, aliona watu wengi kiasi, huku wengine wakiwa wamevaa gwanda za kijeshi. Shit, kambi ya waasi! Alishtuka Kanali Odongo. Hakuona kama alikuwa na sababu ya kuendelea kubakia mahala hapo. Hakuja DR Congo kwa ajili ya kupambana na waasi, bali kuja kwake ni kuhakikisha shina linaloshikilia hao waasi linaondoka. Si hapo, bado alikuwa na safari ndefu ya kuhakikisha anamtia mikononi mtu anayemfahamu kama Freddy Jideofor. Ingawa hakujua wenzake walipo, lakini haikuwa sababu ya kuweza kumrudisha nyuma. Kilichomfikisha ndani ya taifa hilo ni lazima kiweze kukamilika. Hata hivyo, kila alivyojishauri kuweza kuondoka, moyo wake ulisita. Kitu hiki kwake kilikuwa si cha kupuuza hata kidogo. Alivutana sana na nafsi yake hadi pale alipoishinda na kuamua kutafuta sehemu nyingine ambayo angeweza kuiona kambi ile kwa mbali, lakini pia asiwe mbali na njia ile. Alilala chini ya kichaka na kujifunika na baadhi ya majani makavu, akihakikisha hawezi kuonwa na mtu anayepita. Mtutu wake wa bunduki ulikuwa mbele ukitazama kila hatua ya watu kwenye ile kambi.
Kwa kutumia lenzi ya bunduki ile, alifanikiwa kuona watu wawili wakiwa wamesimama mbele ya kambi ile wakishauriana jambo. Hakujua kile kilichokuwa kinaendelea kwa watu hao. Alikaa eneo hilo kwa masaa mawili bila kuchoka. Akiwa hapo, kuna watu aliona karibu na mahali alipolala. Mmoja alikuwa na nguvu zake, lakini mmoja alitembea kwa kuburuza mguu wake mmoja. Moyo wake ulilipuka kwa furaha baada ya kuwatambua watu hao. Alikuwa ni Kamanda Adjutant Yasini Osinga pamoja na Ibrahim Obadia Roy. Alitamani sana kuwaita watu hao kwa namna moyo wake ulivyogubikwa na furaha, lakini alijipa muda kwanza kujua lengo la wenzake ni nini. Alijikuta muda wote akijichekesha kama mtu aliyechanganyikiwa, kila wakati akitazama mahali ambapo wenzake wamejificha, wakitazama kambi hiyo kwa upande wa magharibi. Alijiona ni mtu mwenye bahati sana. Kitendo cha kuona wamefikia watatu kilimfurahisha kuliko kawaida. Mtu mmoja aliyekuwa akiumiza kichwa hawakujua mahali ambapo yupo ni Meja Renata Silent Killer. Ni wapi alipo Meja Renata? Timu yangu inatakiwa ikamilike sasa. Hili lilikuwa ni swali gumu sana kwa Kanali Odongo. Hata hivyo, walijipa imani kwamba watafanikiwa kukutana wote na kumaliza kazi yao iliyofikisha nchini humo. Kwa upande alipo Meja Renata Silent Killer, kabla ya kufuatwa na kikohozi kikavu cha muda mfupi kisha pumzi hafifu zikimshuka, haikuwa rahisi kufumbua macho yake kwa namna sura yake ilivyovimba sababu ya kipigo kikali alichokutana nacho. Hata hivyo, alifanikiwa kwa tabu kuyafungua. Meja Renata aliona mtu mmoja akiwa mbele yake amekaa kitini, huku naye akiwa amekalishwa kitini. Hakuwa kule kwenye ile chemba ya giza la mauti. Alikuwa kwenye kibanda kilichozungushiwa na turubai juu hadi chini, mwanga mwepesi ukipenya kupitia wembamba wa turubai hilo. Mtu yule alimwangalia tu bila kumsemesha wala hakuonyesha tabasamu juu yake. Niko wapi hapa? Aliuliza kwa tabu Meja Renata, lakini mtu yule hakumjibu. Alimtazama kwa macho makavu yenye ghadhabu. Alimkumbuka alikuwa ni Mushimiyimana, yule bwana mnyama anayetesa kwa mateso ya kuua. Hapa alikuwa na hasira kali mno za kushindwa kutimiza lengo lake juu ya mwanamke huyo. Lengo la kumbaka mwanamke huyo kisha kumuua kwa kifo cha kidhalili, hilo lilimghadhibisha mno. Mushimiyimana alinyanyua macho yake na kutazama juu nyuma ya Meja Renata. Meja alipoyafuatisha macho yake, aliona nembo ya maandishi makubwa, Banyamulenge M23. Meja akameza mate na kumgeukia Mushimiyimana. Kama isingelikuwa faida tuipatayo kwa kubadilishana na wewe, azima yangu ingekwenda kutimia malaya wewe, alisema Mushimiyimana. Azima gani ungetimiza kwangu? Aliuliza Meja Renata, ikiwa ni namna ya kuvuta muda. Alijua nini alimaanisha. Bwana huyo alijua hamnazo kwa makusudi kabisa. Mushimiyimana akamwambia, kukubaka. Meja Renata alimeza mate akamuuliza tena, mimi mnanibadilisha na nini? Na mnafanya biashara ya kubadilishana na nani? Mushimiyimana akamwambia, tunapata silaha kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu, lakini pia tunapata pesa kwa ajili ya kutujenga zaidi. Wakati na kukamata kule porini, sikujua kama una faida kiasi hiki. SK akamwambia, bado hujakamilisha jibu la swali langu ujue. Mushimiyimana akamwambia, kwa hiyo unanilazimisha nikujibu? Akatulia kidogo, akajipa utulivu, kisha akasema, hata hivyo kiburi chako sio kitu kwetu. SK akamwambia, nani ananihitaji mimi kiasi cha kugharamika kiasi hicho? E bwana we. Mushimiyimana akamwambia, Mr. 11 Donaldo, bwana mmoja mwenye nguvu hapa DR Congo. Yeye ndiye anayeviwezesha vikundi vingi vya wanaharakati hapa Kongo. Ni mtu mashuhuri sana Goma yote hii na Kivu nzima. Hakuna hata kundi moja la wanaharakati wanapambana na serikali ya kidhalimu ya Rais Tshisekedi lisilofahamu ukarimu huyu bwana. Aliweka tu Mushimiyimana akameza mate na kuendelea. Kwa sababu ya pesa, silaha, Hakumaliza, Meja Renata aliingilia kati. Mko radhi kuichakaza Afrika yenu kwa ajili ya silaha na pesa? Kesho DR Congo itapokuwa imechoka haitamaniki tena zaidi ya kujaa mahandaki, huku mali zote zikiwa zimeibwa na hawa madhalimu wa kizungu mnaokumbatia. Mnadhani wao watakubali kuwapo tena hapa? Okay, sawa. Watakwenda kujenga kwenye mataifa yao na kuzidi kuyafanya kuwa bora, huku nyinyi mkizidi kulia maskini. Kwa nini mnaivua nguo Kongo kwa bei rahisi namna hii? Kwanza lile jitu lilicheka likamwambia, iko wapi faida itakayoletwa na viongozi wa taifa hili? Kila kiongozi anapoingia madarakani anaitazama familia yake, huku raia wakilala njaa, wanateseka sana, maisha yao ni magumu. SK akamwambia, faida ya viongozi wenu hamwezi kuiona kwa kuwa na nyinyi mnataka madaraka. Utendaji wa viongozi wenu hauwezi kuwa bora kwa kuwa hamjawahi kuwapa muda wa kulitafakari taifa. Kila kukicha wanafikiria nyinyi mlioamua kuiasi serikali yenu. Kama mngeamua kuweka silaha chini na kutulia, nadhani taifa hili lingekuwa miongoni mwa mataifa makubwa na tajiri sana hapa Afrika. Alimeza mate Meja Renata akakohoa kidogo kuweka koo lake sawa, kisha akaendelea. Tatizo lililopo ni kwamba akili zenu chafu zinazoongozwa na wezi wakubwa wa Ulaya wanaozitamani mali za taifa hili, na nyinyi mlivyo mambumbumbu hamlifikirihi. Ukisikia kazini kwangu kuna kazi, ndio hii inayemkuta Meja Renata. Yuko kazini na kazini kwake kweli kuna kazi. Sehemu ya 17 ina uhondo zaidi.